Wewe mwenyewe. Lakini istighfari ni muhimu. Kabla ya dua ufanye istighfari. Na istighfari kwanza, ndugu zangu, nataka nitoe kisa kimoja cha Imamu Abu Hanifa. Siku moja Imamu Abu Hanifa, ujua umuhimu wa istighfari, afu nitaendelea na mada yangu. Siku moja Imamu Abu Hanifa alikuwa amelala msikitini. Wakati alipokuwa amelala msikitini, akaja yule mlinzi wa msikiti. Ilikuwa ni usiku siku ile swala ya Isha. Baada ya swala ya Isha, Imamu Abu Hanifa akalala katika msikiti ule. Akaja mlinzi wa msikiti, bwana, wewe unalala hapo, amka. Unalala nini humu? Humu sio sehemu ya kulala, sehemu ya kuswali humu. Imamu Abu Hanifa akaamka. Abu Hanifa akamwambia, bwana, mimi nimelala, lengo na makusudio swala za usiku nipate kuswali hapa. Akafukuzwa. Imamu Abu Hanifa akafukuzwa, akaambiwa toka bwana, toka humu ndani, sio sehemu ya kulala humu. Akatoka akalala katika kibaraza kile cha msikiti pale, napo akafukuzwa. Imamu Abu Hanifa wakati anatembea tembea, jamaa mmoja akamwambia, bwana, kwa kuwa umefukuzwa usilale msikitini, basi njoo ulale kwenye kibanda changu. Jamaa alikuwa ana nanilii, nasahau yale mandazi mnayafanyaje kwanza, kukanda mnaita ila akawa jamaa alikuwa anakanda yale mandazi na kuuza. Sasa Imam Abu Hanifa akalala katika kibanda cha yule jamaa. Lakini ndugu zangu Waislamu, jamaa alikuwa anakanda huku anafanya astaghfirullah astaghfirullah, anakanda astaghfirullah astaghfirullah, huku anafanya istighfari kwa anakanda. Imam Abu Hanifa akamuuliza, bwana, hivi unafanyaga istighfari sana katika mambo yapi yani? Au ndo kila sehemu utakapokuwa unafanya istighfari? Akasema, bwana, mimi hapa istighfari nafanyaga muda wote nitakapokuwa sehemu yoyote nafanyaga istighfari. Lakini katika kufanya istighfari mimi sijawahi kufanya istighfari alafu nikaomba dua alafu dua yangu isikubaliwe. Ila niliomba dua moja tu na nikafanya istighfari lakini haijakubaliwa. Imam Abu Hanifa akamwambia, basi niambie ni dua ipi? Jamaa akasema, bwana, mimi niliomba ya Allah nijalie nikutane na Imamu Abu Hanifa, wakati ajui kwamba anayeongea naye ndo Imamu Abu Hanifa mwenyewe. Imamu Abu Hanifa akamwambia, ukutane na Imamu Abu Hanifa? Jamaa akasema ndio. Sasa akamwambia, mimi ndo Imamu Abu Hanifa. Sasa angalia hiyo baraka. Jamaa alifanya istighfari akaomba dua, ya Rabbi nijalie nikutane na Imamu Abu Hanifa. Jamaa kakaa kidogo, kakaa siku moja ndo akaja baraka ile akaiweka katika kibanda chake. Baraka ikalala katika kibanda chake. Jamaa akawa anashangaa mdomo wazi, kumbe no, muda wote najua naongea na mtu wa kawaida tu, kumbe naongea na Imamu Abu Hanifa. Jamaa akasema alhamdulillah. Kufanya istighfari katika dua ni muhimu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo utakapoona nusura ya Allah na ushindi, basi fanya istighfar. Ukaona watu wakiingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, basi wewe unatakiwa umtaje sana Allah na ufanye istighfari, umwombe Allah msamaha.
Zangu katika imani, lakini kuna kisa kingine nitakitoa, lakini mjue ya kwamba watoto wadogo ambao walikuwa wakitoa mawaidha, walikuwa na ilmu kubwa hata zamani zile za zamani walikuwemo. Ibn Abbas aliombea dua na Mtume. Katika watu walioombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawe na ilmu kubwa, na Ibn Abbas alikuwemo. Aliombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Ibn Abbas, tujue kwamba Ibn Abbas ana ilmu kubwa. Siku moja katika utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, Ibn Abbas alikuwa amewekwa katika kikao katika shura ya nchi. Kipindi Umar ibn al-Khattab alipokuwa katika ule ukhalifa wake, akamweka Ibn Abbas katika shura ya nchi. Wazee wakamwambia, ya amiri al-mu'minin sayyidina Umar, vipi mbona huyo kijana mdogo unamweka kwenye shura ya nchi na sisi tuna watoto kama yeye? Mbona sasa sisi hatujawaleta katika shura hii ya nchi? Umar ibn al-Khattab akamwambia, bwana, mimi nina maana yangu kumleta katika shura hii ya nchi. Baadaye Umar akamwambia, niwaulizeni swali. Akasema sawa, tuulize. Umar akamwambia, basi nipeni tafsiri ya idha jaa. Tafsiri ya nini? Tafsiri ya nini? Ya idha jaa. Wale wazee wakasoma na tafsiri yake, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wakaitafsiri kama ilivyo. Alafu akamwambia Umar, tumemaliza bwana, tumemaliza Umar. Da. Umar akamwambia, sasa si mmemaliza? Akasema ndio tumemaliza. Umar akamwambia, ya Ibn Abbas, na wewe unakubaliana nao hao jamaa? Akasema hapana. Basi tupe tafsiri ya idha jaa Ibn Abbas. Ibn Abbas kwanza akaanza na sherehe, akawashereheshea kwanza, akawaambia idha jaa ilimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alimshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kumwahidi ushindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hivyo, lakini akaanza kuwatafsiria, akaanza kuwashereheshea idha jaa hiyo. Allah tabaraka wa taala alikuwa anamwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza dini yake, ataitimiza nuru yake. Idha jaa nasrullahi wal fath. Akaanza kusherehesha Ibn Abbas, akaanza kusherehesha, akaendelea akasema, na hiyo idha jaa ikamshukia ili kumwahidi. Baada ya hapo katika hijjatul wadai, sio muda mrefu sana, Mtume akaandaa jeshi lake kwenda kuwalingania Warumi, kwenda kuwalingania Warumi. Ndio ikatokea ile vita ya Tabuk. Waislamu walishinda katika vita ile, Waislamu walishinda katika vita ile, ndio ukapatikana ushindi, dini ya Allah ikasimama. Allah aliahidi na akafanya, akatimiza, dini ya Allah ikasimama, Waislamu wakashinda. Ndio tujue ya kwamba ndio ikashuka katika ile hijjatul wadaa.
Akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekuteremshieni, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi. Wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwamba Uislamu ndo dini yenu. Sallu ala nabii Muhammad, sallu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku hiyo katika hijjatu alwadai watu wengi walilia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hijjatul wadai hakukaa muda mrefu sana akawa ni mwenye kufariki. Na maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kufikisha basi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kufikisha, na kweli alifikisha, akarudi kwa Allah. Sallu ala nabii Muhammad. Kwa hiyo Allah aliahidi kwamba atatimiza, na kweli akatimiza dini yake. Kwa hiyo sisi tuna na hiyo aya aliyauma, hiyo aya aliyauma inaitwa al-iktibalu din, al-iktibalu din, ukamilisho wa dini, au al-iktibalu shariat, au ukamilisho wa sheria ya dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo sisi tuna dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya Allah, yeye Allah tabaraka wa ta'ala kisha ikamilisha dini yake, kisha ikamilisha nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na wala ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwacha ummatul hijaba, umma uliojihifadhi kwake, ukaingia katika dhalala, ukaingia katika upotevu. La, la, hapana, haiwezekani. Ndugu zangu katika imani, lazima atawatuma watu, lazima atawaleta watu ambao watalingania na kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watailingania dini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kawaambia marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yaktibun. Allah akasema khatama Allahu ala qulubihim. Allah anasema khatama Allahu ala qulubihim. Allah tabaraka wa taala amepiga mihuri juu ya nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao, wa ala absarihim, na juu ya macho yao, ghishawa, kuna kizibo, walahum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu kali. Wa minan nasi man yaqulu, na kuna watu wanasema amanna billahi wa bil yawmil akhir, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tumeamini siku ya mwisho. Wama hum bimu'minin, Allah akasema lakini wao si wenye kuamini. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala na wale walioamini. Wama yukhadi'una illa anfusihim, na wala hawadanganyi isipokuwa wanadanganya nafsi zao wenyewe. Wama yash'urun, hao watu hawaelewi, watu hao hawaelewi. Qulubihim maradun, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradan, na Allah tabaraka wa taala akawazidishia maradhi. Walahum adhabun adhim, basi watakuwa na adhabu kali. Walahum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali.
Bima kanu yakdhibun, kwa yale waliyokadhibisha. Insha Allah ndugu zangu, nitaishia hapa, maana mwenyewe nimechoka. Insha Allah nitaishia hapa, billahi tawfiq. Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.